Hebu shikilia katika hiyo hoja mtazamaji, ni kwamba sasa msafara huu umepita ile Indoor Arena pale Kasarani, unaelekea katika uwanja maalum, uwanja rasmi wa Kasarani, uwanja wa michezo wa Kasarani. Na bila shaka Meja, kwa sababu idadi ya watu ambao wako pale ni kubwa sana, ndio sababu unapata kwamba kidogo mitambo inaleta shida kidogo, kuna kule kufa ganzi, yani kufreeze. Lakini vile vile huu msafara Meja una helikopta ambayo iko juu. Sijui maana yake ni nini?
Sasa sijajua helikopta ile iko juu, lakini okay, helikopta ya kijeshi ile nafikiri ni mambo ya usalama.
Ni helikopta ya kijeshi.
Kumbuka wale walio juu pale wanawasiliana na wale walio chini ili kujaribu kuona kwamba usalama pia huko, ingawaje tunaomboleza na tunaenda Kasarani na idadi ya watu wako wengi, ni hali ya usalama, si hali ya kutishatisha watu, hapana, ni hali ya usalama pia ikiambatana na tamaduni ya heshima yake pia vile vile.
Naam. Naam.
Helikopta ya jeshi kuwa pale juu ni jambo ambalo limetolewa amri na Commander in Chief ambaye ni rais wetu. Kwa hivyo helikopta ile ni ya kuangalia hali vile ilivyo, na kama utovu wa usalama unaweza kutokea, then wanaweza kubadilisha mambo. Kama vile umeona wamebadilisha, ingalikuwa wameenda kule Lee Funeral, sasa ikawa ni kule, walitaka mambo yaonekane pale Nyayo. Tutaendelea kuona mabadiliko haya hapa na pale kulingana na ule udadisi wa usalama, hali halisi ya usalama. Naam.
Labda kuna kitu Meja, hili swali nikilenga, labda kuna kitu ambacho Wakenya wanafaa kutilia maanani, kwa sababu hisia ni nzito kweli baada ya kumpoteza Raila Odinga. Basi iwapo tunamfanyia mazishi ya kitaifa, kuna kitu ambacho Wakenya wanafaa pia kukumbuka, kwa sababu kumbuka kuna hisia kwa upande mmoja, watu wanataka kumsherehekea na pia kumuonesha ya kwamba alikuwa ni nguli wa siasa, walimpenda sana, alikuwa ni baba yao. Lakini kwa upande mwingine pia kuna hoja kama hizo za kuhakikisha kwamba kuna usalama. Basi ni kipi cha kuokota Meja, ambacho labda Wakenya wanafaa kutilia maanani ya jinsi shughuli hii inafaa kuendelezwa, kwa sababu najua sasa hivi kuna hali ya mshike mshike, pia kamati ya andalizi haielewi ifanye nini. Mwili tayari ndio huu umefika katika uwanja huu wa Kasarani. Hai, baada ya kutazama nini kingine?
Nafikiri dada yangu umeniuliza swali muhimu sana, swali bora sana. Katika hali tuliyoko sasa Kenya, jambo ambalo tunaweza kufanya ni kumuenzi huyu mwenda zake. Na mimi nasema hivi dada yangu, Raila hajafa. Kimwili ametuacha, kiroho iko kwa mwenye haki. Lakini ikiwa tutaendelea kumkumbuka, na tutamkumbuka huyu kwa vijazi vijazo, tuenzi sera zake zile alikuwa nazo, ile ambazo tumezungumzia sote, za kutopenda ukabila, kutenda uongozi kwa njia ya haki, kuangalia kila mtu yuko sawa chini ya sheria zetu. Na swali hili umeniuliza dadangu, ni swali kama mimi mzee nitoe ushauri tu. Na ushauri wangu ni kwamba tunapomuomboleza huyu Raila na kumbukumbu zote hizi, tunampa heshima, basi hata sisi wenyewe wananchi tujiheshimu, tupendane pasipo dosari yoyote ya ukabila. Ushaona? Sababu ukabila ndilo jambo huyu ndugu ambaye tunamuenzi hivi leo alikuwa akipigania katika maisha yake.
Alikuwa akipambana nao.
Ikiwa tutamzika siku hiyo na tusahau, tutakuwa basi hatuko naye in spirit. Basi Wakenya wanafaa, hata kama tunaomboleza yale yote ambayo Raila alikuwa anapigania miaka hiyo yote, akateseka na familia yake Ida pia ikateseka kukaa bila bwana yake, saa yote ni wasiwasi, ameshikwa usiku, amekaa detention, amefungwa miaka 7. Huyu bwana huyu, ikiwa tuko na haki ya uzalendo katika nchi hii na tunampenda vile tunaona, isiwe ni vipendo tu vya kwenda huko, lakini tuendelee na zile sera zake ambazo alikuwa anatuelekeza, na tuwe na tabia ya kujiheshimu na kuwatunuku watu kama vile vyosema wakiwa hai. Wakiwa hai tuwaangalie, hata wale ambao ni viongozi wapewe majina ya barabara, wawekwe kama huyu Tom Mboya ako pale chini pale. Na mimi nasema hivi Nicholas, mimi nimepewa nafasi na serikali pale bustani ya Uhuru Gardens, kuna turathi zetu pale.
Naam.
Rais wetu nimetoa tafadhali amalize lile jengo, limebaki kama 10%.
Watu wetu waende Turathi pale waone, kuna mambo mengi sana. Kuna ile gari ya moshi unakumbuka ile ya Tsavo ile. Mimi niliipanda ile nikiwa shule. Kuna ile nyumba ya rais yeye mwenyewe, rais mwanzilishi wa taifa pale vile vile lilikuwa kule. Kuna wale waliopigania yule mama wa Mombasa, yule mama anaitwa yule wa Mombasa ako pale, Kimathi ako pale.
Naam.
Basi huyu pia haende pale. Mimi nimeandika historia ya jeshi kwa Kiswahili kutoka hapa mpaka pale, ya wakati wa mkoloni kulingana na majeshi yetu vile alivyoandika mpaka wakati wa uhuru. Basi sera hizi, amini mambo haya ya huyu ndugu yapelekwe pale, na ninamwomba rais wetu tafadhali, kwa heshima kubwa, na najua anasikiza, lile jengo lifunguliwe, watu wakaende wakaone Turathi, tuwapatie wale wengine historia za watu kama hawa.
Naam.
Na umegonga ndipo ama ulitaka kusema kitu Nick? Ni radhi.
Nadhani kwamba kitu ambacho kimenivutia sana ni hizi picha ambazo ni za hawa wafuasi, na si kuwa wafuasi tu ama kutembea kuelekea katika uwanja wa Kasarani, bali ni zile nguvu walizonazo, ile ari unayoona kwa ishara ambazo unatoka mikono kwenye nyuso zao, nyuso za kuomboleza. Na bila shaka ni ishara ya upendo, ni ishara ya jinsi kiongozi huyu alivyoenziwa na watu.
Naam.
Na rasmi sasa ni kwamba msafara huu unaingia sasa, umeingia ndani ya Kasarani. Hiyo ni njia imekuwa kutoka kule juu, kule kwa Indo Arena, ukishaingia kwenye lile lango kuu kule, sasa ndo wameingia, sasa wameingia ndani ya gate 3 ya uwanja huu wa Kasarani.
Gate 3, naam.
Sasa wanaelekea kuingia ndani ya uwanja wenyewe. Sasa wako hapo nje kwenye parking, wanaingia kwenye hilo lango, na hapa mara nyingi ndipo unapata kwamba ndipo viongozi mashuhuri wakati wa michezo wanaingia, kama sio gate 1 inakuwa ni gate 3, ndipo viongozi mashuhuri wanaingilia katika uwanja huu wa Kasarani, na ndipo hapo sasa kiongozi huyu ameweza kuingizwa.
Aha, naam, naam.
Na kama ukitizama katika mara nyingi hafla za kitaifa zikifanyika katika uwanja wa Kasarani, kuna lile lango kuu ambalo rais huwa anaingilia, na ni hapo ndipo wanaenda kuingilia. Huu ni msafara wa pili ambao nadhani sasa huu msafara ndio ulio na mwili wa mwenda zake kinara na kiongozi wa chama cha ODM ambao sasa unaingia vilevile kwa upande huu mwingine, unaelekea kuingia sasa ndani ya uwanja wa Kasarani. Kwa hivyo basi ni watu wengi sana, idadi kubwa sana ya watu, na kama nilivyokuambia, ukijaribu kuangalia vilevile baadhi yao wanavalia nguo za orange kuashiria kile chama cha ODM ama ukipenda chungwa, kama si kofia ni shati.
ODM, aha. Naam.
Na bila shaka yale matawi kama tulivyosema ni kwamba ni matawi ya ishara ya kuomboleza kwa jamii ya Dholuo. Kwa hivyo basi idadi hii ya watu ni kubwa sana. Watakapoingia pale uwanjani, sijui watatumia mbinu gani ya kudhibiti umati huu. Na kuna kitu ambacho kinaniambia natamani sana kama ningekuwa pale. Natamani sana kama ningekuwa pale, yani kushuhudia historia
Tukio hili.
Aha.
hili ama tukio hili la kihistoria.